Preparation which we have planned for.
Tuangazie hii muhimu na ni kwamba mwanatenisi anaibuka Zuri Ochieng anadhamiria kutimiza ndoto yake ya kuwa mchezaji mahiri tena wa kutegemewa zaidi na Kenya katika mashindano ya kitaifa na ya kimataifa. Zuri mwenye umri wa miaka 8 anafuata nyayo zao wanatenisi hodari duniani, yani Serena Williams wa Amerika sambamba na Mswizi Roger Federer. Katika uwanja huu wa shule ya msingi ya Ikulu na kutana na mwanatenisi anayeibuka Zuri Ochieng akiwa mazoezini. Zuri ambaye ni mzawa wa Machi tarehe 23 mwaka 2014 ana kipaji cha kipekee.
When I was 4, my dad wanted me to do something. I had the choice between music and tennis. I chose tennis. I think I chose the right thing because I really enjoy it.
Sema Zuri ni mchezaji ako na kipaji, ni mtoto mtiifu na ako na talent. Zuri anapenda, ako na passion for tennis na ataenda mbali.
Zuri Ochieng alianza kucheza mchezo wa tenisi akiwa na umri wa miaka 4.5 tu, wakati huo akiwa chini ya kochi wake. Kwa wakati huo hadi leo bado yuko naye kocha Ken Okech ambaye anamlea hadi leo. Na kumbuka kwamba swala la kugundua na kukuza talanta huwa linaanzia katika umri mdogo.
Saa zingine si usahau, we forget that development of athletes starts from the bottom up. Sio tu kwa tenisi pekee, kwa kila every sport it's so important tukiangalia long term athlete development, na hiyo ndio yenye sasa saizi sisi kwa Extreme tunajaribu kuencourage.
Nyota huyu mwenye umri wa miaka 8 hufanya mazoezi ya hali ya juu ambayo pia yanajumuisha haya ya kisayansi anayopewa na kocha mzoefu Rosemary Owino.
Kwa sasa kitu muhimu kwetu na mchezaji kama Zuri ni coordination na reaction yake, ndio tunajaribu kuimprove sana. Hizo zingine zinaingia kwa vile yafanya sports zingine. Sasa kwa mfano mwanzoni ulimuona na mataa akijaribu kufikia ile wakati inamchukua kuiona mali iko na kuikimbilia pamoja. Alafu zingine ni ile reaction ya kuona taa fulani na kuswing stroke fulani, inamsaidia akili kuanza kuunganisha vitu tofauti, kufanya vitu tatu nne mara moja. Inasaidia sio tu kwa tenisi, itamsaidia kwa hizo sports zingine. So unajua kufika kuwa mchezaji kama Angela alianza mapema, ndio kuwa na level ya kucheza hivyo. These are some of the things we are trying to train in the young players, looking at their development in the sport to be long, not short. So we work on basic small, small things for a long period of time.
Zuri ameshiriki mashindano kadhaa na kushinda mataji kadhaa. Mashindano ya mwisho alioshiriki majuzi ya Extreme alishindwa na Sheba Ogamba katika fainali ya kinadada ya walio chini ya umri wa miaka 10 kijani kibichi uwanjani Nairobi Club.
You are number 2 and you cried. And you like the trophy.
Yes.
What does it remind you?
It reminds me that I need to improve on my game on a few things.
Tunafaa tumsukume kidogo, hata kama anacheza na wale wakubwa kumshinda kidogo, lakini anajaribu, anasukumana nao, na hatuwezi sema, ukimwona akicheza huwezi sema ako na miaka 8. Because ana match almost 10 years.
Aidha, yeye ni mwanafunzi wa gredi ya pili katika shule ya kimataifa ya Waldorf iliyoko hapa jijini Nairobi. Na kama wanafunzi wengine, yeye hufika skulini mapema tayari kupata kisomo chake.
Looking at Zuri, I mean, where she's come from and where she is at the moment, I have seen lots of progress, and this is all in regards to her academic work. When I look at Zuri's work today, she sits right at the front here. Zuri is a very focused child in class. When I look at how she conducts herself, especially when she's working, she now pays more attention to her work. And for instance, the other day when we were having some tasks in maths, Zuri is able to just sit and focus on that task to the very end. And I would, of course, definitely attribute this to what she's doing in the sports. I know she's doing tennis, and we all talk about it and we all love it. Every time she does well out there, it's something that she brings to class and we all celebrate. And when I look at the way she relates with other children, She's almost a celebrity in the class, because when she talks about the trophies, every other person wants to know, okay, I mean, what are you doing to get to achieve this? So her achievements for the other children have been quite a big, big encouragement to everybody.
My dad always says failing to plan is planning to fail, so I have to get everything ready the day before so that the next day I come to school and I finish school at about 3:15. And then my driver comes and picks me up and takes me to tennis, and I finish tennis and I go home and do whatever homework I'm given.
The CBC that has come, it's actually what we have been doing for 100 years. So you can see how beautiful it is. Nairobi Waldorf School, we do not actually put children into a space of competition quite early. We allow them first to enjoy. You see, that is the secret. You allow children to enjoy, they will enjoy, and they will do their level best. Why? Because we are continuously encouraging.
Kinda huyu anao wanatenisi ambao wanafuata nyayo zao taratibu.
I have more than one. My first one is Roger Federer because I like the way he plays. My second one is Serena Williams because she's mentally strong. And my third one is Simona Halep because she runs for every ball and never gives up. In the next 2 years, I'll be playing junior tournaments, and in the next 6 years, I'll be playing Wimbledon.
Will you be old enough to play Wimbledon in 6 years?
If you're good enough, you can play Wimbledon when you turn 14. Like Coco Gauff played Wimbledon when she was 14 years old.
Zuri ambaye babake ni Mkenya na mamake anatokea Australia anatamani siku moja ashinde ubingwa wa mashindano ya wazi ya Australia. Inaone.